Ninakamata. Nakamata kizazi cha bandia. Nafanya operation. Nafanya operation. Nafanya operation. Nafanya operation. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire.
Goma!
Kwa jina la Yesu.
Nimegoma. Hataki mtu, hauchukui kizazi, nyota nitabaki nayo, damu nitabaki nayo, huyu pia nitabaki naye, dada yake yeye naenda kumfuata sasa hivi.
Hebu kaniletee mafuta pale ofisini. Kimbia. Mtu mmoja aniletee mafuta.
Na watoto dada yake tumekula, tumekula, tumechoka. Hivi sasa tumechukua kizazi, hakuna kuzaa. Na ndoa yake lazima iharibike. Tunafuata ndoa ya dada yake. Ukimkomboa huyu, namuua dada yake. Nimesema mimi naitwa Namwila Binda na Shiwia.
Wewe nani?
Mimi ndiye bibi yake mzaa babake. Tulipeleka kuzimu, ukaja ukamtoa, ukafuta namba zetu, unazikumbuka? WW 1 2 3 sote. Tuache mtoto, una heshima, una heshima wewe, una heshima. Hujafunzwa na wazazi wako.
Lazima waanguke kina dada. Mwambie mwenzako lazima waanguke. Lazima waanguke. Lazima waanguke. Lazima waanguke.
Najua unanisikia. Nimeongeza jeshi, tumekuwa watatu. Wewe unaniunguza. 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 Ndio maana hatutaki akakae anakuishi.
Naomba mafuta, naomba mafuta. Vipi mafuta?
Tunataka aondoke anakuishi. Arudi Mbozi. Tunataka aje Mbozi. Tunataka aje Mbozi. Tunamtaka arudi Mbozi.
Naomba mafuta.
Tunataka arudi Mbozi. Na mimi ndiye niliyekatisha elimu yake.
Naomba haraka hiyo anointing, naomba haraka anointing.
Mimi ndiye niliyekorofisha na kakake. Yeye na kakake hawapatani. Kisa ni mimi. Mimi ndiye niliyewagombanisha. Nimeua kakake, nimeua mamake, nimeua babake. Sasa bado yeye na dadake watanichoma nani? Wewe mtoto una adabu, hujafunzwa vizuri, ulizaliwa wapi wewe? Mimi ni kama mama yako, kwa nini unanivua nguo? Kwa nini unanivua nguo? Unaniunguza, unaniunguza wewe, unaniunguza.
Fire!
Sasa tuelewane, kizazi naachia, nimesema lakini kwa kukubaliana kwa mapatano, kizazi naachia, lakini hatazaa kamwe, atakuwa tasa. Nimemaliza, atakuwa tasa, hatazaa, hataolewa, hataolewa, hawezi kuolewa, hawezi kuolewa.
Na kizazi umeachia. Na kizazi umeachia.
Mimi ndiye shangazi yake, mimi naitwa Raida, hawezi kuolewa, shachukua muda mrefu.
Kwa hiyo inawezekana bibi yako, shangazi yako na
Kwa hiyo kwani mtoto wenu wa kwenu, mimi ndiye shangazi yake. Mkitaka futeni jina lake, jina lake liko kwenye viganja vyetu. Huyu tayari ashaolewa, ana pete hapo alipo. Mnachong'ang'ania kitu gani? Mnang'ang'ania kitu gani? Kashaolewa, ana pete. Sasa mmemkazania wa nini? Si mwache. Huyu ni mali yetu sisi. Sisi ndio tunaojua uchungu, sisi ndio akina Senka. Yeye kitu gani? Moja, hivi ninavyoongea ninataka anapoishi aondoke. Arudi Mbozi tumalize kazi. Maana anapoishi anavutika. Jana usiku tumemfuata. Tukamtumbukiza kwenye shimo. Wewe ukatoka huko unakotoka ukaja kumtoa. Tunamwotesha ndoto mbaya mbaya, yuko na mama yake, unakuja kuja, unakuja kuja wewe baba yake. Wewe baba yake. Oh. Juzi hapo umemfuata kule chini, unamuuliza aende anakoishi kwao, arudi kwao Mbozi, arudi akae na bibi yake, ndio atakapotujua. Natoa roho yake sasa hivi. Dada yake hata zaki, yule mtoto mmoja ni anamtosha. Anamtosha. Wewe
Natoa kwato hizo.
Hamna kitu kama hicho wewe. Hamna kitu kama hicho. Wewe usafiri. Usafiri wewe. Usafiri. Usafiri huo, usafiri. Usafiri.
Natoa kwato hizo.
Usafiri nimekwambia. Nimekwambia wewe usafiri. Baba taratibu.
Ngoja toe ulimi.
Taratibu baba, taratibu.
Natoa nyoka hiyo.
Tutakuleje watoto sasa namna hii?
Utukufu Baba mamlaka, oh na heshima Baba shukrani, oh utukufu Baba utukufu, oh na heshima Baba na heshima, oh utukufu Baba utukufu, oh mamlaka.